Tanzania visiwani tuko shwari. Matukio machache ambayo yanatupa shida kidogo, na ni lazima niwaambie, na ndio maana nitanguliza swala la kupendana. Matukio machache ambayo natakiwa wote tushirikiane. La kwanza linalotusumbua ndugu zangu ni haya mauaji ambayo yanatokana na hasira. Mwenzako kwa shida yake kaiba kuku, kaiba kuku. Binadamu mwenzako kaiba kuku na sheria zipo. Matokeo yake anapigwa kwa hasira, anasema wanampiga kwa hasira, wanamuua. Mauaji yanatokana na wivu wa mapenzi. Mke na mme wamekubaliana kwamba tutengeneze familia. Wanakuwa na ugomvi wa kawaida, mtu na mpenzi wake, mpenzi ndani ya nyumba yake. Baba anachukua hasira, anapiga, anaua mke. Kuna upendo? Na kama umemchoka mke, umemchoka mme, si mnaachana tu vizuri. Hebu akina mama mnipigie makofi hapo. Na bahati nzuri kwa Africa ukiangalia wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kama umeona mimi nakukera, niache, tafuta mtu mwingine, sio? Una sababu gani ya kuondoa maisha yangu? Mauaji mengine ni yale yanayotokana na imani ya ushirikina. Mtoto ameugua ugonjwa wa kawaida, unasema mtoto amerogwa. Unaenda Tabora unatafuta mtu wa kuja kukata mapanga, unamuua mwenzako. Na hii mambo ya imani potofu, sijui Africa itatoka lini kitu. Ukienda kote, ukienda Burundi,